Utasaidiwa mitamboni naye David Lubala Cleva. Kwa niaba ya wote utakaoshiriki nao nasema asante msikilizaji, tuambatane pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuanzisha uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo, hebu tupate habari muhimu leo hii ambako za leo zinasomwa studioni naye da Charlotte Fatuma Sandra.
Katika habari muhimu leo hii, tuanzie hapa mjini Baraka. Ujumbe mkubwa wa chama cha kisiasa cha Ensemble pour la République chenye kuongozwa naye Moise Katumbi Chapwe nchini DRC utawasili siku ya tano ya wiki ijayo mjini Baraka ukitokea pa Bukavu kwa malengo mbalimbali, hasa kuja kuzungumza na raia wa tabaka zote katika mji wa Baraka na Fizi ambako maandalizi juu ya ujio wao ni mazuri, zimesema duru zetu. Sange. Watu 16, wengi wao wakiwa wanafunzi akiwemo pia kasisi, ndio wameripotiwa kujeruhiwa vikali kutokana na kuanguka kwa darasa tatu za shule la msingi la Witem Sepake ndani ya mtaa wa Sange bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira kutokana na mvua kali iliyonyesha mapema siku ya tano ya wiki tunayo ikishindikizwa na upepo mkali. Na huko Kalemi, meya wa mji wa Kalemi mkoa wa Tanganyika ameendesha mazungumzo na wafanyabiashara kuhusu namna ya ukarabati barabara ndogo inayoelekea kwenye bandari ya Kalemi. Na tumalizie habari yetu muhimu na huko Goma ambako administrator makamu wa tarafa la Nyiragongo amehakikisha kuwa soko la eneo hilo litajengwa ikiwa raia wa eneo hilo watakubali, kwani wakuu viongozi wametoa eneo la ujenzi licha kuwa kuna mzozo wa kijamii ambao huenda kutoka kuzuru mradi huo. Ni hayo tu katika habari muhimu leo hii.
Asante Charlotte Fatuma Sandra kwa habari muhimu hizo. Na sasa msikilizaji, tuangazie kwa kina uchambuzi wa habari zetu, tukianzia katika sekta ya Mutambala. Ni kwamba kazi za kukarabati barabara zenye kuunganisha vijiji na mashamba ili kuwezesha raia kufikisha mazao yao mahali husika zinaendelea vema kwa mfuko wa sekta kupitia mchango mkubwa wa raia. Ndivyo amesema mkuu wa sekta ya Mutambala Lwanusha Melelwa Josue, ambako ameonyesha kuwa tozo na kodi ya ushuru ndivyo sapoti kubwa katika utekelezwaji wa mradi huo ndani ya sekta ya Mutambala. Kiongozi huyo wa sekta ya Mutambala ameonyesha kuwa mradi huo wa kukarabati barabara za mashamba zinakuwa na umuhimu zaidi hasa katika hali ya kupiganisha umaskini ili mazao ya mashamba yawe yanafikishwa mahali husika kwa wakati wenye kufaa, na hivyo katika hali ya kutekeleza mradi huo ni lazima upewe kipaumbele katika mwaka huu wa 2022 ndani ya maeneo mbalimbali ya sekta hiyo ya Mutambala. Mkuu wa sekta ya Mutambala ameomba raia wote wa sekta hiyo kuendelea kulipa kodi na ambazo zinawezesha sekta kujipatia mfuko ambao utawezesha kutekeleza miradi hiyo kama alivyozungumza nasi.
Tunaweza sema kuhusu swala la barabara za shamba katika sekta ya Mtambala tunajikaza. Leo hivi tushukuru kwanza wale wandugu ambao wametoka ile njia ya Simbi kutoka Mukera kwa ngambo ya Simbi. Leo hivi sekta ya Mtambala tunatengeneza kukarabati ile kilalo ya mto Mtambala pale Malicha Simbi, tunatengeneza ile kilalo pour ile njia nayo iendelee kuwa mzuri, na gisi wale wandugu walipita pale juu juu tu, tunaweza tuirudilie tena vizuri ile njia ikuwe frekante, na ile njia ikiisha tena vizuri, ile njia ya Simbi tunawaza ile soko ya Simbi, tutaomba vijana tuangalie namna gani tuende imarishe ile njia, ile soko ianze kazi zake. Lakini ile soko ingawaji iliharibika, tuliona walikuwa vijana wenye walikuwa wanasimama mubarabara kunyang'anya wapitaji, kunyang'anya watu kutoka kusoko na kuharibu vitu vyao. Ndio maana ile soko iliharibika. Mimi tutalomba vijana wa Simbi, wa Malicha, wa Kafulu, wa Katanga, tutafanya security sisi wenyewe na kudekuraje wale wanaweza kwa barabara kwa kuharibu. Ya pili, tuna karabati njia ya kutoka Malinde Kwenda mpaka Sebele. Sekta ya Mtambala iliona vizuri ile njia nayo itengenezwe mpaka kufika kumpaka wetu na Nganja. Na leo hivi niko nasema tuko tunaenda tunaikarabati zile fasi zote zenziko mamshimo shimo, tunaenda tunafunika na kutengeneza vizuri sana. Mimi najua kama watu wenye wanaanza pita ile njia wataona kama kazi iko inaendelea kufanyika, na tutafanya nguvu pia ile njia ya kutoka Nemba kwenda Makama mpaka Kibanga nayo tuendelee kuitengeneza. Na katika njia kuko upungufu kidogo wa ule uma vilalo vilalo, na ndio tunafikiria nao tumalizie ile njia za route recette agricole zetu zote zikuwe wazi, wapitaji walimaji wakuwe na uhuru wa kupita na kupeleka biashara vyao kwa wakati kwa ile nafasi ambayo wanapenda kuifika, sababu unaweza lima lakini hakuna njia, ni matatizo kwa mlimaji. Na wale watu ambao wanalima ndio wanatuma sisi tujipige kwenye vifua vyetu, asema tuna vyakula, tuna njia mzuri, na wale watu wakienda uzisha watapata kidogo yenye itasaidia watoto. Njia zote tunazikarabati.
Tusalie bado katika mji wa Baraka, ni kwamba ujumbe mkubwa wa chama cha kisiasa cha Ensemble pour la République chenye kuongozwa naye Moise Katumbi Chapwe nchini DRC utawasili siku ya tano ya wiki ijayo tariki 21 mjini Baraka, ukitokea pa Bukavu, makao makuu ya jimbo hili, kwa malengo mbalimbali, hasa kuja kuzungumza na raia wa tabaka zote katika mji wa Baraka na Fizi, ambako maandalizi juu ya ujio wao ni mazuri zaidi, zimesema duru zetu za mahali. Akizungumza na redio ya kijamii Kivu, Amangoba Ombwa Boaz, mmoja kati ya makada wa chama hicho cha Ensemble pour la République katika jimbo la Kivu ya Kusini, na ambaye kwa sasa yuko katika mji wa Baraka kwa ajili ya kuja kuendesha maandalizi, ameonyesha kuwa kuna umuhimu mkubwa juu ya ujio wa ujumbe huo kutoka katika mji wa Bukavu, na hasa wakati huu ambako raia wa Fizi Baraka hawajui wapi nchi inatoka na inaelekea wapi, na hivyo itakuwa fursa nzuri ya raia hao wa Fizi Baraka kuweza kujijulia mengi kuhusiana na ujumbe huo utakapowasili hapa Baraka. Amango Baombwa Boazi amezungumza nasi.
Leo nakuja kwa ajili ya kupasha watu habari nzuri, habari ya muhimu kwa ajili ya ujio wa viongozi wa chama cha Bwana Moise Katumbi Chapwe kinachoitwa Ensemble pour la République. Nilikuja hapa kwa ajili ya kutairisha huu ujio wao, na tuko tunatairisha ujio wao. Watafika hapa le 21, itakuwa kama vile siku ya tano, na watawasili kwenye bandari pale kupitia vedete ya wapadiri. Tunataka ili watu wengi sana wafike pale kwa ajili ya kupokea viongozi hao. Ni viongozi wa chama ambao wanatoka Bukavu na mahali pengine, wanakuja kwa ajili ya kutazama watu na chama. Pia wanakuja kwa ajili ya kuzungumza na watu na kupasha watu habari ya jinsi nchi inavyoendelea, pia na jinsi chama kinataka nchi iendelee au nchi iongozwe. Walengwa ni watu wote, watu wote, lakini pia viongozi wa chama kuanzia kwenye mafederation, ni kusema viongozi wa territoire na maville na mafederation zote. Bo, tunakuja kwa ajili ya kutazama watu, tulisema vile, na sio tu wanamemba ndo wanahusika au wanahusishwa. Tunataka tuambie watu wa teritwari ya Fizi wote waje ili wajisikilie, wajionee na waulize na waambiliwe habari za chama na habari za nchi. Wale ambao watakaokuja ndo ambao wanawakilisha Moise Katumbi Chapwe mu province ya Sud Kivu. Moise aliona kwamba aunde chama kubwa ambayo inawakilisha wakongomani wote, wa baba, vijana na wanawake,
Hata hivyo, alipoulizwa maoni ya Moise Katumbi Chapwe juu ya kuja hapa Baraka na tarafa ya Fizi katika hali ya kuzungumza na wanajamii, Amangoba Ombwa Boazi amerejea mara tena akiwa kada wa chama cha Ensemble pour la République.
sababu yeye anaandaa pia kama atafika huku, lakini hivi kwanza anatuma au viongozi wa chama wa province ya Sud Kivu wafike kwanza, watairishe, warara watu, wasikie malalamiko ya watu, watu wawaulize Juu ya chama na juu ya nchi, ili wafafanulie watu hali jinsi nchi inaongozwa na au bwana Moise Katumbi anataka nini, sababu yeye ni mtu wa maendeleo. Tumesikia jinsi alivyokuwa gavana wa province ya Katanga, vyenye alifanya na vyenye anaendelea kufanya, Alikuwa Goma, alikuwa Kisangani, yuko mahala na mahala, na tunasikia na tunaona hata yale ambayo anafanya, yale atayafanya mahali pote. Tunataka watu waje wengi Baraka, Fizi nzima, Kalunja, Katanga, Kakomba, sijui Lweba, sijui Fizi, sijui Sebele, hata Lulimba, watu wamesema kwamba watakuja, sababu yeye ni mtu ambaye anapendewa sana na wananchi wa Kongo, na zaidi sana sisi wananchi wa Fizi nadhani tunatakiwa sana tumpende. Watakapowasili kwenye bandari kwa vedete ya wapadiri au wengine ambayo inaweza kuwachukua, watafikia pale kwenye mavedete zingine zinaegeshea. Watu waje wengi sana pale na vigeregere na mangoma na mafolklore na vingine vyote na mafanfare. Tutajielekeza direct mpaka kwenye katika sale ya wapadiri pale, ndo ukumbi ambao utakuwa pale, na tutamaliza wakati watu watakapoona kwamba tumalize, paske sisi hatuko haraka haraka. Hapana, uje upoze question yote yenye unataka, uje usikie habari zote za nchi na za chama Ensemble pour la République na za Moise Katumbi zote, hakuna question tabu.
Tuelekee katika eneo la sekta ya Wabuyu huko Lukolo. Ni kwamba ujumbe wa shirika la waganga wasiokuwa na mipaka MSF Holland wamewasili Palukolo siku ya tano ya wiki tunayo, wakitokea katika maeneo ya Kindu kwa ushirikiano na mtaa wa afya wa Kabambare katika tarafa hilo hilo la Kabambare siku ya tano wiki tunayo kwa ziara ya kikazi. Kulingana na duru za mahali ni kwamba ujio huo wa shirika la MSF umekuja katika hali ya kupokea malalamiko ya raia baada ya kufuata habari kuwa kuna kuwepo na ugonjwa wa surua ambao unakuwa ukisumbua raia hasa watoto wachanga katika maeneo mbalimbali. Kwa mujibu wake mkuu kiongozi wa shirika la raia katika sekta hiyo ya Wabuyu katika maeneo ya Lukolo, Bwana Olivier Lusambia Lwamba ameonyesha kuwa kuna umuhimu mkubwa wa shirika hilo la MSF kufika katika maeneo hayo, hasa wakati huu watoto wanaathirika zaidi na ugonjwa huu wa surua, huku wengi wakikosa matibabu na kusababisha vifo kwa watoto katika maeneo hayo, ukilinganisha kwa sasa ambako watu wanatoka katika hali ya ukimbizini kutoka katika sekta hiyo ya Nganja. Kiongozi huyo wa shirika la rahia katika maeneo hayo amezungumza nasi muda mchache uliopita kwenye laini ya simu.
Ndiyo, kufuatana na ile habari tulipokea wageni wa MSF Kindu, walikuwa na Dr. Junior na Sport wa zone de sante ya Karamba, walikuja kuangalia jinsi ya hewa ambao inasumbua watoto juu ya ugonjwa wa suluba, na uchunguzi wao walipata kabisa watoto yapata 7 wenye wanahangaika na ile magonjwa kabisa. Ujumbe huu ulitembelea eneo ya Kalonda Kibuyu, Kako, Mzinga Maloba, Kalonda B, Mtuka, Mtupete, Lukolo, Crispin. Walisimamia kwa kituo cha afya cha Lukolo. Malengo yao walikuja kutizama, kisha kutizama waliacha nusu ya dawa, kisha wakasema wanaenda, kisha ekipe ingine itakuja kwa kufuatilia habari ya magonjwa hii. Hatua hii kabisa ilifurahisha sisi shirika la raia pamoja na waraia wote wa eneo hizi kupata msaada juu ya matunzo ya watoto kabisa. Ni hatua hii imefanyika ya mzuri zaidi.
Huko Swima katika sekta ya Tanganyika ni kwamba ajali ya gari moja aina ya Fuso imeweza kujiripoti katika maeneo ya Swima ndani ya sekta ya Tanganyika asubuhi ya siku ya tano ya wiki tunayo. Ni gari moja iliyokuwa ikibeba mkaa kutoka maeneo ya sekta hiyo kuelekea katika jiji jirani la huko Uvira, ambako matokeo ni ya watu wawili wamesadikika kujeruhiwa, amesema mkuu kiongozi wa shirika la rahia katika sekta Tanganyika Sami Amimu Kortikol. Katika mazungumzo yake na redio ya kijamii Kivu, kiongozi huyo ameonyesha kuwa gari hiyo imewasili katika maeneo yenye kuwa hatari zaidi, hasa wakati huu mvua zinakuwa zikinyesha na hivyo kupelekea barabara kuharibika kwa kiwango kikubwa katika maeneo hayo. Mkuu kiongozi huyo wa shirika la rahia katika sekta hiyo ya Tanganyika ameomba wakuu viongozi wa serikali hasa idara husika na kazi ya ukarabataji wa barabara kuweza kufikiria kwa uzito suala hilo, ambako eneo hilo linakuwa hatari kwa wanajamii hasa wasafiri katika maeneo hayo.
Baada ya kutoka huko Mboko katika sekta ya Tanganyika, na sasa tujiunge na mwenzetu Omari Makelele Ozile kwa dondoo za michezo na burudani hapa studioni, akiwa ana dunda dunda viwanjani.
Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na habari za huko Kalemie jimboni Tanganyika, ambapo tayari tunamenti ambayo inaandaliwa huko imeanza kutimua vumbi siku ya Ijumaa hii, ambapo timu ya AS Mahika kutoka Uvira wameweza kuonyeshea mvua ya mabao timu ya FC Lukuga kutoka Kalemie Center kwa kuweza kuwashinda mabao 7-0. Na kwenye michuano ya AFCON huko Kameruni ambayo inaendelea, tayari timu ya Senegal yake Sadio Mane wameweza kutoka kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Guinea. Matokeo ya mechi hizo zingine ambazo zitaweza kuchezeka leo ni katika uchambuzi wetu wa habari za hapo asubuhi. Tujielekeze huko barani Ulaya tuangalie namna gani magazeti yameandika, ambapo tayari mchezaji Cedric Bakambu mkongomani ametua rasmi kwenye timu ya Olympique Marseille huko nchini Ufaransa, na hivyo amepewa jezi namba 13 mgongoni. Upande mwingine, klabu ya Borussia Dortmund wanatazamiwa kukutana na mshambuliaji wa kimataifa kutoka Norway Erling Braut Haaland wiki ijayo, huku wakijaribu kujua mipango ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kuhusu mustakabali wake. Je, ataondoka ama atabaki kwenye klabu hiyo? Klabu ya FC Sevilla hapo nchini Uhispania wametuliza nia yao ya kumnunua mshambuliaji wa Ufaransa Anthony Martial kwa vile hawawezi kumudu matakwa ya klabu ya Manchester United ya kumsajili kwa mkopo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26. Gazeti la Marca limemalizia kuandika. Kiungo wakati wa klabu ya Paris Saint-Germain Georginio Wijnaldum amekuwa akihusishwa na klabu ya Newcastle United hapo nchini Uingereza, lakini mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Uholanzi mwenye umri wa miaka 31 hana nia ya kurejea kwenye klabu yake hiyo ya zamani. Mkufunzi wa zamani wa klabu ya Tottenham Hotspur Jose Mourinho amewasiliana na kiungo wakati wa Spurs Tanguy Ndombele katika juhudi za kumshawishi kiungo huyo wakati wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 25 ajiunge naye katika klabu ya AS Roma huko nchini Italia, huku klabu hiyo ya Italia ikitaka mkataba wa mkopo na chaguo la kumnunua. Mshambuliaji wa Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 24 anatarajiwa kufanya mazungumzo na klabu ya Manchester kuhusu kandarasi mpya, huku mazungumzo yakitarajiwa kuanza kabla ya mwisho wa msimu huu. Klabu ya Crystal Palace hapo nchini Uingereza wako kwenye mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Eddie Nketiah kutoka kwenye klabu ya Arsenal hapo nchini Uingereza, huku kandarasi ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 ikimalizika mwishoni mwa msimu huu. Mshambuliaji wa kimataifa wa vijana wa Arsenal na timu ya taifa ya Uingereza Folarin Balogun mwenye umri wa miaka 20 anatazamiwa kujiunga na klabu ya Middlesbrough ya daraja la pili hapo nchini Uingereza kwa mkopo kwa muda wote wa kusalia wa msimu tunao. Na mwishowe klabu ya Brentford pamoja na Brighton wamewasilisha ombi la kumnunua mshambuliaji wa Reims mwenye umri wa miaka 19 Hugo Ekitike, lakini Newcastle wanasalia kuwa wanapewa nafasi kubwa ya kumsajili Mfaransa huyo, gazeti la 90 Minutes limeweza kuandika. Sina la ziada, ni hayo tu katika habari za michezo.
Asante Omari Makelele Ozile. Bila shaka msikilizaji, ikiwa wanatoka kujiunga nasi, kumbuka kwamba unasikiliza kwa kina uchambuzi wa habari zetu ukikujia kutoka maktaba za redio ya kijamii Kivu kwenye 93.0 FM toka katika mji wa Baraka.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tunajiunga na Dalimiere na Dine kwa dondoo za uchumi na biashara ndani ya studio zetu.
Kwenye makala Uchumi na Biashara leo hii nitawapa wasikilizaji wetu dondoo ya termosi ambayo inasemekana kupanda bei tofauti na hapo nyuma. Nilipotembelea soko la Aibaze, nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja mchuuzi baadhi ya wauzishaji wa termosi. Amesema kuwa anakwenda kurangulia termosi hizo mjini Rwanda, na yeye pia ameonyesha magumu ambayo yanamkumba zaidi ndani ya kazi yake. Mengi tusikilize kutoka kwa mchuuzi huyu ambaye nimezungumza naye.
Hapa kwangu nauzisha termose na sahani za hotpot. Hiyo termose tunarangulia Rwanda, tunarangula kwa bei tofauti. Termose ya kidogo tunarangula mkatre dolare, kufika hapa kwetu Baraka tunauzisha msi dolare. Termose ya mwaeni tunarangua Rwanda msengi dolare, kufika hapa kwetu Baraka tunauzisha mzi dolare. Termose ya kabambi tunairangua Rwanda mnefu dolare, tukifika hapa kwetu tunauzisha mkenzi dolare. Nao njiani ni magumu ya njia, juu njia inaharibika na transport. Sasa wakilia waelewake juu ya transport inatukula franka mingi sana, ndio maana inaonekana tupataki kitu, lakini tukielewesha kilia eleweki. Hii kazi yangu inanisaidia juu ni kazi yenye nalinda familia yangu na nailinda kwa ujumla.
Kwa kila kitu kabisa. Kwa saa hizi bei inapanda juu dolari inapanda. Wakati dolari inapanda na shiko kwetu Baraka tunaisha kwa mafuraha. Wakati tunaenda langua huko Rwanda tunalangula kwa dolari. Ndio maana inakuwa tofauti sana, kilia haizi kuelewa hata tumweleweshe.
Ni hayo tu katika makala ya uchumi na biashara leo hii.
Huko Sange ni kwamba watu 16, wengi wao wakiwa wanafunzi akiwemo pia kasisi, ndio wameripotiwa kujeruhiwa vikali kutokana na kuanguka kwa darasa tatu za shule la msingi la WTMS Park ndani ya mtaa wa Sange bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira kutokana na mvua kali ilionyesha mapema siku ya tano ya wiki tunayo, ikishindikizwa na upepo mkali, zimetaja duru za eneo hilo. Kwa mujibu wake mwenyekiti wa shirika la rahia katika mtaa wa Sange na kando kando mwake Bwana Kidumu Filemo ameonyesha kuwa ajali hiyo imejitokeza wakati ambapo wanafunzi hao walikuwa katika darasa wakifuata elimu kama ilivyo desturi yao. Mkuu kiongozi huyo ametoa pole kwa familia zilizokumbwa na tatizo hilo, kama alivyozungumza nasi kwenye laini ya simu Kidumu Filemo.
Mvua kali imenyesha, ilikuwa emo mpepeo na imeenda kuangusha shule kwenye Weekend pake Kyanyunda. Kyanyunda ni kata ambalo linaonekana kaskazini mwa Sange, mwa ya Sange, na ndipo hapo darasa tatu zilienda kuanguka, na papo hapo zimeangukia watoto 10 na kwa sasa tunahesabu 16, kwani tulikuwa tunahesabu 14, lakini wawili walienda kujionekanisha ndani, ukiwemo directrice wa ile shule na mwingine ambaye ni mwalimu wa wale watoto. Nyumba 13 kwa Kyanyunda, zingine tungali tunahesabia kwa Kinanira, nyingine kata ambayo inaonekana katika site ya Sange, na zingine Biriba zimeenda kuruka. Kwa wakati tutakuwa tumekusha kuwa na hesabu, tutawapa hesabu, kwani tungali tunafanya ile uchunguzi, tusije tukapana ile kiwango ambayo sio ya kweli. Walienda kuingizwa kwenye hospital, na ndipo pale tunaenda kuwatizamia wakiwa wakitunziwa, na wengine ambao hawakuumizwa vikali wako kwenye madispenser. Ni kuwaomba wale ambayo wanakuwa na mioyo mizuri kama vile ma ONG kuhudumia vikali kwa yale, yaani wafanye ile ambayo ni huduma ya kiafya kwa hali kama na ile, sababu hii ni mafuriko, ni kama katastrofe, kwani hakuna yule ambaye alienda kusababisha, lakini ambayo imeenda kuisababisha ni ile ambayo inakuwa natural, ile ambayo inakuwa ni ya kuumbwa vile. Mvua kali inanyesha, inaleta mpepeo mwingi, inarusha manyumba. Hapa ninaanza kusikia ya kwamba tutatambusha hata nyumba 100. Tutaenda kuomba assistance, tunaenda kuomba wale huduma kwa wale ambao wameenda kupatwa na ajali kama na hii.
Na sasa tuangazie uchambuzi wa habari zetu na ukurasa wa habari za mikoani, tukianzia katika jimbo la Tanganyika, hususan makao makuu yake huko Kalemi. Meya wa mji wa Kalemi mkoa wa Tanganyika ameendesha mazungumzo na wafanyabiashara kuhusu namna ya kukarabati barabara ndogo inayoelekea kwenye bandari ya Kalemi. Hivyo ni katika malengo ya kujibu kwa malalamiko ya raia wa mji wa Kalemi. Radio Kivu Kalemi tunajiunga na mwanaripota wetu Olombe Didier Dokta kwa mengi zaidi.
Kwa upande wake meya wa mji wa Kalemi Gedeon Kakuji Kalama, ilikuwa ni suala la kutambulisha kwa patena hawa ambao wanawachukulia nafasi ya kwanza kwa maendeleo ya mji wa Kalemi matatizo hayo mawili ambayo yanakuwa naikumba mji wa Kalemi, kwa kufikiria pamoja namna gani kujibia kwa haraka kwa matatizo kama nayo. Wafanyabiashara hawa sio tu kwamba walikuwa wanahimizwa kuhusu malipo ya kodi hiyo ambayo ilikuwa inaanzishwa mwaka 2018 na kusitishwa kutokana na matumizi mabaya nao wafanyakazi waliokuwa wanahusika na swala kama na hilo, lakini pia walikuwa wanahimizwa kuhusu masuala ya salongo ya kila Jumamosi kwa ajili ya kurahisisha kazi upande wa manispaa. Kwa ile kuhusu kazi ya kutengeneza kipande cha njia kutoka Poste hadi bandari kuu ya Kalemi, Kakuji Kalama Gedeon anaeleza kwamba kwa muda huu makampuni yanahusika na masuala majengo wanakuwa na zungumza kuona kile kila mmoja anaweza katoa kama mchango na kufanyikisha kazi.
Ilibidi tuwaite wale wachuruzi, sababu mugini bila wachuruzi ni mugini wa kufa. Kalemi inaendelea, ina maendeleo ni kwa sababu kuna wachuruzi, kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wana, na ndio maana tuliwaita wafanya biashara tujaribu kujadiliana juu ya maendeleo ya mji wetu. Na humo tulisemea mambo mawili makubwa.
Na ambayo hii ni kazi ya haraka tunapenda kufanya ni kule kuangalia kale kabarabara kenye kuanzia magasin gara SNCC mpaka kwenda kupor, na kuangalia sasa usafi wenyewe assainissement ya ville ya Kalemie. Kunaona tulitia ba cantonnier na hiyo kazi kingaliki nguvu, pasipo contribution ya ba opérateur économique ile kazi itashindikana. Mairie ina gari, mairie ina hatuyakuwa na vifaa vya kutusaidia tufanye kazi ipasavyo. Kwa ndio maana tuliita watoto wenyewe wa mgini wa opérateur économique. Wao mnajua kila panaponyesha mvua wanakuwa na magumu, maji na waingilie na haribu biashara, na wao ndio wana malalamiko ya kusema serikali atuitishe, tujaribu kuungana mkono kwa mkono, tupime sisi penye kwa batu panapatikana jibu. Na mimi nashukuru sana kuona kama wote kwa nia moya walikuwa tayari na walikubali kikikao, naona kama siku za usoni zitatupatia mafanikio mazuri.
Presidenti federali wa makampuni ya Kongo FEC upande wa jimbo la Tanganyika, Gilles Mulia, ambaye alihudhuria kwenye mazungumzo hiyo na kupongeza wazo inayokuwa na meya wa mji ambao anaenda katika lengo la kutakasa mji wa Kalemie, anaalika wenziwe kuunga mkono wazo hili ambao linalenga maendeleo ya Kalemie.
Na sisi bakaaji ya muvile, pas seulement les hommes d'affaires, tout le monde tunapasha kufanya nguvu hii mazingira yetu isiwe buchafu vile. Donc tufanye nguvu, tusaidiane na maire, na kutakuwa taxe kidogo yenyewe maire atatangaza bientôt. Sisi tutalipa en tant que ba commerçant, ba homme d'affaires, mais tunaomba ke na ba citoyen mengine tusaidiane, parce que hata ko mkaaji una vivre mu ville, hautaacha buchafu mbele ya magasin yako, mbele ya nyumba yako. Il faut tusaidiane tupate ku faire en sorte que ville yetu iwe safi.
Ni kweli maendeleo ya Kalemie siyo swala la manispaa tu, lakini pia ya kila Mkongomani. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Huko Beni, askari jeshi wa taifa FARDC kwa ushirikiano na jeshi la Uganda wamefanyikiwa kubomoa mara tena baadhi ya ngome za waasi wa ADF NALU ambao walikuwa wakiyumbisha usalama wa raia katika maeneo ya barabara ya Beni Kasindi katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Radio Kivu Butembo, tunajiunga na mwanaripota wetu Zangose Muviswa Kapuni kwa mengi zaidi.
Askari jeshi za Kongo wavamia ngome za waasi ADF. Ilikuwa hii Alhamisi ndipo askari jeshi za Kongo kutoka angani walimwaga bomu za kuunguza kambi za hao waasi eneo la Kilya, sekta ya Rwenzori, wilayani Beni. Captain Anthony Mwalushai akiwa yule achukulia neno askari za Kongo katika zile operesheni Sokola ya kwanza alihakikisha habari hizi. Huyu amesema kwamba zile kambi za waasi ADF zilizounguzwa ni zile zilizokuwa zikidhibiti waasi waliokuwa wakiwekelea ambushi raia barabara Beni Kasindi.
Aujourd'hui, avec notre aviation, nous avons sillonné, marché, bombardé sur le bastion des ADF MTM déjà détecté d'avance.
Leo kupitia ndege zetu tuliweza kuzunguka hadi kuripusha bomu kwenye kambi za waasi ADF NALU.
Nous les avons surpris à 12 heures pile, l'heure même de leur prière.
Ilikuwa saa za mchana ndipo moja kwa moja hao waasi walikiona cha mtemakuni, na ilikuwa si mbali na eneo la Semuliki, sekta Rwenzori.
Nous les avons surpris, nous avons neutralisé, anéantir, marché sur le bastion de l'ennemi situé au long de Semuliki et aussi dans le secteur de Rwenzori. Donc, c'est cet ennemi-là qui, n'est pas dérangé notre population sur route Beni-Sindi.
Wale waasi ndio walikuwa wakisumbua raia kunako barabara Beni Kasindi, na tupo serious kwamba ushindi ni wetu.
Aujourd'hui, nous les avons planifiés et nous sommes sûrs et certains que la victoire est congolaise.
Tujulishe kwamba ni siku chache ambazo zimepita waasi ADF NALU walivamia raia barabara Beni Kasindi, ambapo vitu vingi viliunguzwa na hawa waasi. Nikiripoti kutoka Butembo, Nzangosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Administrator makamu wa tarafa la Nyiragongo amehakikisha kuwa soko la eneo hilo litaweza kujengwa ikiwa raia wa eneo hilo watakubali, kwani wakuu viongozi wametoa eneo hilo la ujenzi licha ya kuwa kuna mzozo wa kijamii ambao huenda kuzuru mradi huo kutekelezwa katika siku za usoni maeneo hayo. Radio Kivu Goma, tunajiunga na mwenzetu Josue Bulofu kwa ripoti kamili.
Ni kwa raha sana ndipo wa raia wa vijiji Ngangi ya kwanza na Ngangi ya pili tarafani Nyiragongo walimpokea administrator makamu wa ajili ya kuzungumza na kutafuta suluhisho kwa shida ambazo zinakumba vijiji hivyo viwili. Hii siku ya Ijumaa, kwa mwisho wa kikao hicho, administrator na waraia wote waliangalia ya kwamba shida kubwa ambalo linalenga vijiji hivyo viwili ni ukosefu wa soko kubwa hata na shamba la wafu. Administrator huyo alieleza ya kwamba inabidi waraia Hawa wajiunge na viongozi wa vijiji.